Thuva. Moja kwa moja tunang'oa nanga na taarifa kwamba hali ya usalama imeimarishwa katikati ya jiji la Nairobi kabla ya maandamano yanayotarajiwa kupinga mswada wenye utata wa fedha mwaka wa 2024. Na sasa tunaungana na mwanahabari David Muthoka ambaye amekita maeneo hayo. Muthoka, uhali gani? Kipi kinachoendelea mahali ulipo?
Na Wakesho na kupokea moja kwa moja nikiwa nje ya majengo ya bunge ambapo kwa sasa utulivu umeshuhudiwa na unazidi kushuhudiwa, na chini ya saa moja kutoka sasa tunatarajia kuona iwapo waandamanaji wanaohusisha wanaharakati, makundi ya kijamii wa Kenya na haswa vijana watakuwa wakiwasili hapa kama walivyotangaza kufanya maandamano ya amani dhidi ya mswada wa fedha wa mwaka 2024. Lakini huenda kutakuwa na kizingiti, manake kama ulivyosema, maafisa wa usalama tayari waliingia hapa nje ya majengo ya bunge kuanzia mwendo wa saa 11 asubuhi na malori na magari na vifaa vyote vya kudumisha usalama. Na kama nitakavyokuchorea taswira sasa nyuma yangu, kama unavyoona, kuna maafisa wa usalama kutoka kitengo cha GSU na vile vile yale malori yanayobeba maji ya kuwasha ya kuwatawanya waandamanaji, ambayo kwa sasa nyuma yangu kuna malori kama mawili, nyuma pana malori mengine ambayo maafisa wa usalama wanategemea kuyatumia kubeba waandamanaji, na bila shaka wapo hapa wamesimama tisti kuhakikisha kwamba hakuna mwandamanaji yoyote atakayekuwa akiingia hapa. Lakini tunasubiri tu kuona iwapo watakuwa wakifika, manake waandamanaji wakiongozwa na mwanaharakati Boniface Mwangi na vile vile wengine tu katika mitandao ya kijamii wamekuwa wakisema kwamba ni lazima kama ibada wawasili hapa kuanzia mwendo wa saa 6 adhuhuri na kuwa hapa wakati wote ule hadi jioni, wakati mjadala wa mswada wa fedha wa mwaka 2024 utakapokuwa ukijadiliwa bungeni. Ikumbukwe kwamba mwendo wa saa 8 jioni hivi au mchana tutakuwa tukiona yule mwenyekiti wa kamati ya fedha ya bunge la kitaifa Kuria Kimani, ambaye pia ni mbunge wa Molo, akiwasilisha rasmi ripoti ya mswada tata wa fedha wa mwaka 2024 kwa bunge. Na baada ya hapo tutakuwa tukiona mjadala uking'oa nanga na tukiona wabunge wakitoa maoni yao kuhusiana na mswada huo. Ni mswada ambao bila shaka umezua utata wa aina yake. Kuna vipengee na mapendekezo katika mswada huo ambavyo Wakenya wamesema kwamba haviwezi kupitishwa kwa vile tayari Wakenya wamekabiliwa na hali mbaya sana ya uchumi, na iwapo mapendekezo haya yatakuwa yakipitishwa, basi ule mzigo utakuwa mzito sana kwa punda ambaye tayari ashachoka kuubeba. Mojawapo ya mapendekezo haya ni pendekezo la kuongezwa kwa ushuru wa mkate, na hili litafanya bei ya chakula hicho ambacho huwa katika meza ya takriban kila Mkenya kila asubuhi kikipanda kwa takriban shilingi 10. Mkate wa gramu 400 ambao kwa sasa unauzwa shilingi 65, baada ya pendekezo hilo kuidhinishwa utakuwa ukitoka takriban shilingi 75 au shilingi 80. Mapendekezo mengine ni ushuru wa magari, ambapo kila mwaka magari yatakuwa yakitozwa ushuru wa kati ya shilingi 5,000 na 100,100. Vile vile kuna ushuru tu wa vifaa kama vile zile sodo za hedhi na vile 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 vifaa ambavyo vinatumika na watoto kuwasitiri na pia kuwasaidia, maarufu kwa lugha ya Kimombo kama diapers. Na hivyo basi ni baadhi ya mapendekezo ambayo bila shaka Wakenya wamepingana nayo kwa udi na uvumba. Na tayari tumeona leo asubuhi pale Ikulu wabunge wa Kenya Kwanza wakiitwa na Rais William Ruto na vile vile mbunge Kuria Kimani akiitwa pia kuwasilisha mapendekezo na kufanya au serikali kuweza kueleza ni mapendekezo yepi ambayo wanahisi ya kwamba kwa sasa hayawezi kuidhinishwa na kupitishwa. Na hivyo basi baadaye wakati bunge litakapokuwa likianza kikao cha leo jioni au leo mchana cha saa 8:30, tutakuwa tukiona iwapo Kuria Kimani na bunge na kamati yake imesikia ni kipi Wakenya wanalilia kuhusu na imetekeleza au imejibu kilio cha Wakenya. Lakini wengi Wa Wakenya wanasema sio tu mapendekezo mawili matatu maana yana tabu, ni mswada mzima, na wanachotaka ni kuona mswada huo wote ukitupiliwa mbali, na kwa sasa tu ule ushuru ambao upo usalie kwa mwaka mwingine mmoja, manake hali ya uchumi inazidi kudorora kila kuchao, na hivyo basi tu ni subira subira, ngoja ngoja kuona kubainika kwa mbivu na mbichi. Kama unavyoona nyuma yangu, bila shaka ni maafisa wa usalama wanaopita wakiwa ange, wakiwa tisti, wakiwa tayari kukabiliana na waandamanaji wa aina yoyote. Na awali tumeona yule mkuu wa maafisa wa polisi hapa jijini Nairobi, Adamson Bungei, akisema ya kwamba hakuna kikundi chochote kilichopatiwa idhini ya kufanya maandamano, na hivyo basi yeyote atakayekuwa akifanya maandamano haswa katikati mwa jiji la Nairobi atakuwa akikabiliwa vilivyo. Lakini pia upande wa waandamanaji wanasema kwamba katiba inasema kwamba kila Mkenya ana haki, kila Mkenya ana uhuru wa kuandamana, na hivyo basi hawaoni ni kwa sababu gani watakuwa wakizuiliwa kufika hapa na kukaa hapa kwa kile wanachosema ni ku occupy parliament, kuhakikisha kwamba wabunge wanapiga kura ya kupinga na kufutilia mbali ule mswada tata wa fedha wa mwaka 2024. Na hivyo basi tumekita kambi hapa, tutakuwa hapa siku nzima kuona ni kipi kitakuwa kikitukia, kuona iwapo maandamano hayo ya amani yatafanyika, ni kina nani watakuwa wakifika, ni wabunge wagani watakuwa hapa wakiwasilisha na kusikiza na kujadiliana kuhusu mswada huo, na baadaye tu katika taarifa nyingine tutakuwa tukikupasha wewe mtazamaji, wewe unayetufuatilia, ni kipi kinachojiri moja kwa moja kutoka nje ya makao ya bunge. Jina langu ni David Muthoka.
Naam, David Muthoka, pengine kabla ni kuruhusu uondoke tu kwa kiduchu, tueleze kulikuwa na taarifa kwamba baadhi ya wale wanaharakati wanaoongoza maandamano haya wametiwa mbaroni, vitisho. Sijui kama umethibitisha hilo, kuna ukweli wote kuhusiana na taarifa hizo?
Wakesho, bila shaka maafisa wa polisi leo wana jukumu moja, ni kuhakikisha kwamba moja, hakuna vurugu; pili, hakuna maandamano hapa katikati mwa jiji la Nairobi na haswa hapa nje ya majengo ya bunge. Hatujathibitisha haswa iwapo kuna Mkenya au mtu yoyote anayeandamana aliyekamatwa, lakini tunachoweza kuthibitisha ni kwamba maafisa wa polisi wamewekwa katika kila eneo la jiji la Nairobi, katika kila barabara kuu na mpenyezo wote ule. Nilipokuwa nikiingia jijini Nairobi kupitia barabara ya Tom Mboya na pia katika barabara ya Kenyatta Avenue, kuna maafisa wa polisi takriban 10 baada ya kila mita 20 au 30. Vile vile katika barabara mbalimbali za Haile Selassie, Kenyatta, bila shaka maafisa wa polisi wako kila mahali. Hivyo basi huenda katika eneo ambalo kwa sasa hatujaweza kufika kuna watu waliokamatwa, lakini siku inaposonga tutakuwa tukithibitisha iwapo hilo ni la kweli. Cecilia Wakesho.
So dakta kabisa David Muthoka, bila shaka mtazamaji, huyo ni mwanahabari mwenza ambaye amekita kambi katika majengo ya bunge ili kutueleza hali halisi ambayo inashuhudiwa maeneo yale. Kumbuka alivyotaja hapo, kuna waandamanaji ambao wamepangia kupinga vikali mswada huo wa fedha mwaka 2024, na vile vile ni mswada ambao utakuwa unawasilishwa bungeni Jumanne ya leo. Na hivyo basi ni taarifa ambayo hapa tunaipa kipaumbele mtazamaji, na tukisalia na taarifa ambayo inafungamana na swala lilo hilo ni kwamba ushuru wa mkate unaopendekezwa kwenye mswada wa bajeti wa mwaka 2024 unaendelea kupata pingamizi, huku Wakenya wakiitaka serikali kusitisha